103.6 Radio Qiblatain FM.
Salatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da Muhammadun bin Abdillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Baada ya kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ametujalia kuwa katika funga ya mwezi wenye baraka, mwezi wa Ramadhan. Sala na salamu zimwendee kiongozi wetu mtukufu wa daraja Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Tuko katika funga ya mwezi wa Ramadhan kama vile ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyohesabu akasema, ayama ma'dudat, masiku machache yenye kuhesabika. Jana tulikuwa tunahesabu hivi na leo tunahesabu hivi. Ndio taratibu za Mwenyezi Mungu. Ayama ma'dudat, masiku yalokuwa machache. Ambaye hakufunga mwezi wa Ramadhan wa imma kwa jambo lolote lile tu, leo anaanza kujuta kama alifanya uvivu, labda hakufunga kwa sababu ya maradhi ambayo anataraja atafunga baada ya kumaliza mwezi wa Ramadhani. Katika ataya ambayo tumepewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika upokezi wa Bukhari na Muslim katika hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu kwamba anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ya kwamba mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam alisema kwamba idha jaa Ramadhan futihat abwab aljanna, inapokuja mwezi wa Ramadhan milango ya pepo inafunguliwa kwa wazi. Hebu tujiulize hivi, matendo yote tunayoyafanya katika miezi mingine, ina maana pepo huwa imefungwa au vipi? Hii ni siri yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Chukua hivyo kwamba milango ya pepo yote inafunguka, inafunguliwa. Huu ni upokezi wa Bukhari, na ndiyo maana imesema kwamba matendo yale yote yafunga na yalipa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na katika upokezi mwingine wa Bukhari asema kwamba idha dakhala shahru Ramadhan, unapoingia mwezi wa Ramadhan, futihat abwabu sama, inafunguliwa milango ya mbingu, wa khuliqat abwabu jahannam, milango yote ile ya moto unayoielewa unayoifahamu yote inapigwa kufuli. Na vile vile shetani naye anapigwa pingu, anapigwa minyororo, hana njia. Katika upokezi mwingine wa Muslimu kwamba asema kwamba futihat abwab arrahma, inafunguliwa milango ya rahma. Hili jambo laenda hivyo na ndivyo lilivyo, na imani tupelekee hivyo kwamba milango ile ambayo ya moto inafungwa. Hii yote ni kwa utukufu au ni kwa sababu ya baraka au utukufu wa funga ya mwezi wa Ramadhani kwa yule ambaye aliyofunga. Hiyo ni zawadi. Na zawadi nyingine ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa waja wake katika hii ambayo tunasema fi hadha shahrul mubarak, fi hadha shahril mubarak, katika mwezi huu ambao wenye baraka, ma rawahu al-Bukhari wa Muslim, ni upokezi aloupokea Bukhari na Muslim fi sahihaihima, katika sahihi zao, An Abi Huraira, kutoka kwa Abi Huraira radhiyallahu anhu, radhi zimwendee, qal, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Allah sala na amani zimwendee. Qala Allahu ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu katika hadithi al-Qudus, kullu amalin bun adam lahu, kila kazi matendo anayoyafanya mwanadamu ya sala ya zaka ya nini ni yake, illa siyam, isipokuwa funga. Hii ni zawadi ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ataya. Mwenyezi Mungu ametoa hili jambo kuwapa ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kwamba kullu amalin, kila kazi bun adam anayoifanya mwanadamu, lahu ni yake, illa siyam, isipokuwa funga. Fa innahu li, hiyo funga ni yangu, wa ana ajizi bihi, na mimi ndio mwenye kuilipa hiyo funga. Wasiyamu junna, na funga ni junna, ngome. Wa idha kana yaumu saumin ahadikum, itakapokuwa funga au siku ya funga ya mmoja wenu, au funga siku ya mmoja au mmoja wenu yuko katika funga, fala yarfath, fala yarfath, asiseme maneno yalokuwa machafu. Rafatha, watu wengine wasema ni kutongoza, kusema maneno yalokuwa machafu, mambo ya kutongoza, mambo ya nini. Wala yaskhab, wala asiwe ni mpiga kelele. Ukelele wajata katika matusi, katika masuala ya ugomvi, masuala ya mipira, kushangilia mipira. Fa insabahu ahad, ikiwa atatukanwa na mtu yoyote, au qatalahu, au kampiga, falyaqul inni mri'u saim, aseme mimi nimefunga, mtu ambaye nimefunga. Sema walladhi nafsu Muhammadin biyadihi, na mwapa yule ambaye nafsi ya Muhammad iko katika mkono wake. Yeye Mwenyezi Mungu anaelewa mkono wake yeye mwenyewe. La khalufu fami saim, wallahi kinywa cha mmoja wenu kinapotoa ile harufu, ile harufu ile, la khaluf, wallahi khaluf, ile harufu ya mmoja, ya kinywa cha mmoja au cha yule ambalo funga, atyabu inda Allahi, kinapendezesha sana, atyab, kizuri sana, inda Allahi min rihi almiski, kuliko ile harufu ya miski, ile harufu ambayo inayotoka katika kinywa cha mfungaji yule ambalo funga. Wewe waisikia vibaya sana mpaka watafuta mswaki, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akupaliwaza. Usihuzunike, usifedheheke kwa jinsi ambavyo kinywa kidogo kimepata uchachu, yale mate yamechachuka, kwa sababu hayajagusa kitu chochote au kitu kingine, hayajala. Kwa usipate tabu wala usipate dhiki katika yale ambayo katika ule nani. Asema kwamba katika ile athaya Mwenyezi Mungu ambaye ametupa, amempa yule ambaye alofunga, la khalufun fami saim, wallahi harufu ya kinywa cha mfungaji atyabu inda Allah, kinapendezesha sana mbele ya Allah, ni kizuri sana ile harufu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, min rihi almiski, kuliko harufu ya miski. Na vile vile elewa katika hataya nyingine kwamba lisaimi farhatan, yule ambaye yunakupata yule ambaye alofunga furaha mbili, yafrahuhuma, ambazo zamfurahisha zile. Lisaim, yuna mwenye kufunga, farhatani, furaha mbili, yafrahuhuma, ambazo anazifurahia au zamfurahisha. Idha aftara farha bifatri, Allahu akbar, pale ambapo anapofuturu kwa taabani, kanyoka kweli kweli, pale anapofuturu basi afurahi kwa kufuturu kwake. Ndio wakuta akusanya Achukua matunda haya, mapera, nanasi, sijui ndimu, sijui nini, kababu, sijui nini, vitu kama hivyo achukua, kutachanganya vitu vingi, mandazi, vitumbua, ili furaha aweze kupata furaha tu. Tende, maji, sijui nini, vitu kama hivyo, ili apate raha. Akinunua kuku atakanunua wenyewe na njiwa vile vile. Vote hivi vimletee raha wakati wako, asijipe tabu thiki, afurahi wakati ule. Kaa pale duara na watu wake, ala chakula, sio mtu ale peke yake. Sasa watu wengine katika kula katika mwezi wa Ramadhani wakuta atakalie chumbani, netee mimi huku bwana, kula na wengine upate raha zaidi. Ajumuika na watu pale, masha, watoto, wajukuu, sijui nani, subhanallah, akula yafurahi, anafurahi kuona amemaliza ile siku alikuwa amefunga. Wa idha laqiya rabbah, na vile vile anapokutana, atakapokutana na Mola wake, faraha bisaumihi, atafurahi kunako funga yake. Ndio ile ambayo wa ana ajizibi, ni funga yake yeye aloifunga kutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Amesema katika upokezi mwingine wa hadithi al-Qudusi kwamba kullu amali ibn adam lahu, kila matendo anayofanya mwanadamu ni yake, ila siyam, isipokuwa funga. Ile funga sema fa innahu li, ile funga ni yangu mimi, wa ana ajizibi, na mimi nitailipa ile funga. Ile funga ni yake yeye Mwenyezi Mungu. Wewe ndio unafunga, lakini kaithamini ile kwa sababu kuelewa umefunga au kufunga, si kutema mate kwamba ndio kufunga. Kuna watu wengine pale ambapo tuwatema mate tu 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 ndio kwamba yule bwana kafunga kweli kweli, kakauka. Kumbe sivyo, yawezekana kakauka, ana ugonjwa wa sukari yule. Sasa akupima hata kwa dokta, mweleze kwamba utafunga au vipi, ugonjwa uko vipi. Kuna wale ambao sukari yapanda wakuta tayari kakauka, shamba akafunga sana. Alofunga aeleweka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maanahu anna al-amala kullaha, kwamba maana yake ni kwamba matendo yote, kullaha, yote, tudhaafu, yanaunganishwa biashari amthaliha, mara 10 mfano wake, ila sab'atu dhifa, ila sab'ami'atu dhifa, mpaka inaunganishwa kunako viunganisho mara 700, illa siyamu, isipokuwa funga, fa innahu la yanhasir tadhif, hii haidhibitiki kunako kuunganishwa fi hadha aladadi, kwamba katika hesabu hii, bali yudhaifuhu Allah, isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mtukufu anaunganisha ile funga adhafan kathira, viunganisho vingi sana, sio 700. Hii 700 ni katika miezi mingine, lakini katika mwezi tuliokuwa ndani yake, mwezi wa Ramadhani, kwamba vile inaunganisha adhafan kathira, viunganisho vilivyokuwa vingi, bighairi hasr, pasina udhibiti wa kudhibiti hesabu. Fa inna siyama min as-sabr, kwa kuwa funga inatokana na subira, uvumilivu. Funga inatokana na vile vile na uvumilivu wa kuvumilia chakula chako, samaki zako, nyama za, angalia vitu vyote viko katika uweza wako. Wali upo, mchele upo, mchele ule uko pale, wala uchelewe kama sema kwamba mchele wachelewa au kuchelewa, mshapikwa nini kila kitu, lakini huwezi kula. Unavumilia, unafanya subira. Kwa hiyo ni kwamba funga yatokana na uvumilivu ambavyo mtu unavumilia. Na angalia kule mwisho, hata kama mtu kaukosea, lakini unafanya unavumilia, ambalo hatuliwezi sisi. Mwezi wa Ramadhani na nje ya miezi ya Ramadhani, wakuta mtu atoa funda ule fundo lile la matusi lile, mpaka wamuuliza, bwana, haya matusi unamtukana mbuzi, unamtukana mbwa, unamtukana ng'ombe, au afanya nini katika ya matusi? Hivi wewe Muislamu? Mimi Muislamu. Uislamu wa kuamrisha hivi, Waislamu unakuamrisha hivi.
Leo, zamani katika siku za nyuma, ikifika mwezi wa Ramadhani wakuta watu wasilimu kwa ile raha ya mwezi wa Ramadhani. Wale ambao walikuwa wanatumikishwa, soma historia tutaona tu, hata wale waliokuwa wakitumikishwa wafanyakazi kwenye majumba, wengi ukiwauza, nilikuwa nafanya kazi kwa fulani nikasilimu. Kwa nini ulisilimu? Mashaallah, yule bwana Muislamu kweli kweli, yule bwana alhamdulillah Muislamu kweli kweli. Uislamu wake vipi? Ukikosea tu jambo lolote akuita kupa nasaha. Ala, ukikosea hata kama umevunja sahani akwambia kwamba hii sahani inshallah ni vitu ambavyo miongoni mwa viumbe wa Allah Subhanahu, kila kitu kina muda wake, na muda wa sahani ndio umefika. Leo ukivunja sahani utalipishwa sahani, ukivunja kikombe utalipishwa kikombe, ukivunja chungu utalipishwa chungu, sufuria ikienda vibaya utailipa. Nani atakuwa Muislamu? Hatuna wema, hatuna wema. Lakini sahani basi, jamani, Uislamu ndio hivi, kumbe tunasameheana. Huu ndio Uislamu ulivyokuwa wakati ule. Kama sisi leo tumeuvamia ule Uislamu. Mwenyezi Mungu asema innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisabi, katika surati Zumar aya 10. Asema si jinginelo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awatekelezea wale wenye kuvumilia malipo yao pasina hisabu. Haiende kwenye mzani yale malipo ya mtu ambaye alofunga. Asaumu li wa ana ajizi bihi, funga ni yangu na mimi nitailipa ile funga. Hakuna jambo la pili katika funga. Yeye ndiye anaelewa alofunga. Watu waweza wakaswali, lakini kumbe kala mchana, kenda mahala akautandika ugali wake kisawasawa, wali wake kisawasawa. Kwa hiyo katika hikma ya kuunganisha yale matendo katika mwezi wa Ramadhani ni wewe uliofunga kuacha mambo yaliyokuwa mabaya, mambo machafu, mambo ya matamanio ya kutamania, mambo ya matusi, mambo ya dharau, na vile vile umeacha mambo yale ya chakula, umeacha mambo ya kinywaji, umeacha yale mambo ambayo ni ya ndoa, kufanya tendo na mke wako mwezi wa Ramadhani mchana kweupe, kaacha hata iwe chumbani, kwa sababu mapenzi ni ya chumbani. Sio ujifiche, kwa kuwa Mwenyezi Mungu anaelewa. Ili jambo la kujiziwia kula halipatikani, wala la kujiziwia kunywa halipatikani, wala tendo hilo la ndoa, kujiziwilia tendo la ndoa halipatikani, ila katika mwezi wa Ramadhani ndio unajiziwilia. Na hiyo vyote hivi ni ibada miongoni mwa ibada. Asema wale watu waja wema waliotangulia, tuba liman taraka shahwatan hadiratan limaw'idi ghaiban lam yara, pepo iliyoje kwa yule ambaye ataacha matamanio yake, hadhiratan limaw'id, ili jambo hadhira, hali ya kuwa yuko hadhir, lakini atekeleza ile ahadi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hali ya kuwa na lile jambo hata angejificha angefanya nini? Mi mtu yoyote bana hanioni nifanye, lakini akaliacha hali ya kuwa hata mtu yoyote amuoni, lakini kaliacha, ameliacha kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Funga ilivyosemezekana kwamba ni siri baina ya mja na Mola wake, hakuna yoyote yule ambaye anaweza kachungulia kaelewa lile jambo. Hili ni siri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na mja, hakuna yoyote ambaye anayechungulia kunako jambo lile, kwa sababu lile jambo limefungamana na nia, tena batinan, la ndani kabisa. Hakuna yoyote ambaye anachungulia ile funga, kuitazama, kuielewa Kwamba nani kafunga isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio inampelekea mtu kwamba kuacha kula, kuacha matamanio yote yale afanya vile kwa sababu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni jambo la kiikhlasi kweli kweli. Hili ni jambo linasababisha mja aweze kuhifadhi matendo haya. Tena kama kuacha kula, ilikuwa le jambo la kula hata angeingia chumbani angekula, lakini kwa sababu amefunga kwa ajili ya Allah Subhanahu, ataka malipo ajira kwa ajili ya Allah, aacha kula. Ni kunywa vile vile, aacha kunywa kwa sababu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mashallah, mpenda mke wake wafanye na jambo la ndoa, lile tendo la ndoa mchana, anaambia hapana, mpaka usiku ingie, kama vile ambavyo ni ruhusa kufanya haya baada ya kufuturu. Kisha futuru huzuiliwi. Mashaallah. Hata sana nataka kwenda kwenye tarawehi, lakini ukaona muda upo, ukaambia nimeshakula nimekunywa, lakini sasa haya tutamaniana vipi tufanye? Wala hili si la kuulizana wala nini. Mwenye amri ni mme. Ndio mwambia, labda mwambia bado napika si nini, hayo mambo mengine. Lakini hili ni jambo ambalo kuwa la zawadi tumepewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni sisi kujichunga kwamba jambo hili ambalo tulokuwa ndani yake la mwezi wa Ramadhani, alilipa haya matendo yote alipa Allah Subhanahu. Naye Mwenyezi Mungu ndiye ambaye anatujua, atuona. Mwenyezi Mungu madhali ni ibada, lazima antaabuda Allah, ndo katika ihsani maratibu thalith al-ihsan, an ta'budu Allah ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Usijidanganye katika matendo haya yote, usije ukajidanganya ukaambia mimi ni mbabe au umwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama vile wewe wamuona. Ikiwa umuoni, basi elewa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuona. Kwa hiyo katika masuala haya ya funga yana siri kubwa ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amechukulia au amechukua thamana katika hiyo. Na miongoni mwa yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa mwanadamu Muislamu muumini, ile ni atayahu, yani yale ambayo yatoa kipawa chake kampa mwanadamu fi shahr Ramadhan, katika mwezi wa Ramadhani. Kauluhu Ta'ala ni neno la Mwenyezi, neno la Mtume kauluhu sallallahu alayhi wasallam, neno lake Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam sema, man sama ramadhana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, yule ambaye atakayefunga. Hii ni zawadi tumepewa, atakayefunga mwezi wa Ramadhani hali ya kuwa na imani na hali ya kuwa anataraji malipo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahu Akbar. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, badilisha nyoyo zetu na nia zetu, zifanye hili jambo kwa ikhlasi, kukutakasishia wewe Bwana peke yako, kwa kuwa ndio mwenye unamiliki hii funga. Sisi twafunga, hatuelewi kama tumefunga. Kama Mtume alivyosema, huenda mwenye kufunga akawa maskini aonekana hivyo, lakini ni kwamba hakufunga ila akashinda njaa. Na huenda mtu ambaye kasimama ile qiyamu laili, kumbe hamna kitu chochote, tukakesha bure. Anaelewa hii siri ni Allah. Mwenyezi Mungu tuhifadhi ya Rabbul Alamin, ili tuweze kusimamisha hili jambo kwa ikhlas ya kukutakasishia ibada. Katika kipawa ambalo alopewa huyu, kwamba kipawa kingine ambao mwanadamu amepewa na Mola wake kampa mja wake katika mwezi huu wa Ramadhani, ni kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam alosema, man qama ramadhana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, yule ambaye atakayesimama kisimamo cha Ramadhani, tarawehi, hali ya kuwa ana imani wa ihtisaba, ana matarajio ya kutaraji thawabu mbele ya Allah, yule futiwa dhambi zake alizozitanguliza, dhambi zinafutwa. Hii ni zawadi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametoa kwa ummati Muhammad, kwa yule ambaye atakayefunga. Na si hivyo tu, katika vile ambavyo Alivyotoa wangapi leo? Angalia misikiti kwa watu ambao hawajui fadhila hizi zawadi ambazo tumepewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Misikiti yarudi nyuma, au waswaliji, maana yake ni kwamba waswaliji warudi nyuma. Kuna misikiti ambayo subhanallahi al-aliyyul azim, Mwenyezi Mungu atuhidi katika hili, atuongoze, ambao waliokuwa nasali safu 6, safu 7, safu 8, leo imebaki zile safu za bakia safu ngapi? Na hilo tena watakiwa kwamba imamu anaposwalisha aswalishe fupi fupi zile, kwamba sisi imani yetu bana haijapanda. Itapanda lini wewe Muislamu? Imani inapanda kwa kuisoma Qur'ani, imani inapanda kwa kuleta askari, imani inapanda kwa kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, imani inapanda kwa kuacha mabaya kwa kufanya mazuri, imani inapanda kwa kuamrishana mema na kukatazana mabaya. Hii ndio imani inapanda. Imani haiwezi kupanda huna kazi yoyote. Ni kama vile una milioni 20, 30 ufanye biashara, alafu nataka ile pesa ipate faida. Imekaa tu ufanye biashara, asubuhi ikitoka, ikifika asubuhi wamwambia, we fulani mwanangu, chukua 20,000 kaeme. Na jioni ikija asubuhi hivyo hivyo, mwezi mzima ukienda kuhesabu unakuta ile pesa ilikuwa milioni 20, utakuta tayari imepungua, sio milioni 20. Ndio imani zetu zinashuka. Qur'ani hatuitaki. Yule bwana asoma Qur'ani, je wewe wasomaje bwana hiyo Qur'ani? Afkari hatutaki. Na makosa yote lazima utumie. Walladhina idha fa'alu fahishatan dhakaru Allah wastaghfiru lidhunubihim. Na wale ambao waliokuwa wema ni wale ambao watakayofanya mambo mabaya, machafu, makosa, halafu wakamkumbuka au wakamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wakaomba msamaha kwa madhambi yao, makosa yao. Wastaghfaru lidhunubi, wakaomba msamaha kwa madhambi yao. Hapo ndo Mwenyezi Mungu, ndo imani yapanda. Lakini bila hivyo kwamba wataka ipande, bana ile bwana shekhe yule bwana mashaallah mimi napenda kusali, lakini naye bwana, unaanza hiyo fitina, unaanza sasa ili yule mwalimu aonekane ni mbaya, hafai. Sivyo. Imani inapanda kwa kufanya matendo yaliyo mazuri, kama vile pesa ukiizalisha kwa uweza wake Allah Subhanahu wa Ta'ala utapata faida. Sasa huzi machungwa wala mapera wa nini nini, wewe unataka pesa yako ipande namna gani? Imekaa tu pale, wala kila asubuhi ndio ile ile. Mwisho wa mwezi unakuta tayari imekwisha. Ukipimwa pale tayari na pressure imepanda, kwa pesa imeisha. Ndio ilikuwa wategemea, sasa ifanyiwe. Kwa hiyo si nataka imani zipande, ni lazima tujiingize katika ibada, katika askari. Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam amesema katika ataya Allahu aidan lilsaimin, kipawa zawadi, kipawa aliotoa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lisaimin, kwa wale wenye kufunga. Qauluhu ta'ala, qauluhu sallallahu alaihi wasallam, qauluhu sallallahu alaihi wasallam, inna fil jannati baban, hakika katika pepo kuna mlango, yuqalu lahu Rayyan, ule mlango una jina la kuitwa Rayyan. Watu wengi wamekuwa na watoto wa kike wanaoita Rayyan, mashaallah, jazahumullahu khair, wao kwa maana Rayyan. Rayyan yadkhulu minhu as-saimun, wanaingia katika mlango ule wa Rayyan as-saimun, wale ambao walofunga. La yadkhulu minhu ghayruhum, hakuna anaingia katika ule mlango mtu wengine, watu wengine wataingia katika ule. Ile ni VIP, ile ni VIP special, ingawa sio kama hizi. Ile ni special ambayo imeumbwa katika rehma zile 99. Si tuiteremshiwa rehma moja hapo, ndio hiyo ambayo inawaletea jamaa mabomu makubwa makubwa, rehma moja tu ndio hiyo ambayo inatengeneza nyuklia, inafanya nini, inadamirisha watu, inaua, inafanya nini, rehma moja. Sasa hiyo rehma Mwenyezi Mungu kwake akaziwia rehma 99.
Ndio hizo ambazo hebu fikiri hizo 99. Ikiwa hapa katika rahma hiyo moja unafanya unavyotaka, unajenga unavyotaka, una hadhi ya nyumba unavyotaka, sio kitu fulani. Allah, Mwenyezi Mungu tunamwomba ya Rabbi, wewe ndiye mwenye kuomba na waja wako, utuingize, utukubalie funga na utuingize katika mlango huo wa Rayyan ambayo la yadkhul minhu, hakuna atakayeingia katika huo mlango illa saimu, wale waliofunga tu basi, wengine hawaingii. Katika upokezi mwingine kwamba fa idha dakhalu ukhliq, pale ambapo watu watakapokuwa wameingia basi unafungwa. Waman dakhala minhu sharaba waman sharaba lam yathmau abada, na yule ambaye atakayeingia katika mlango huo atakunywa maji yaliyokuwa safi, na yule atakayekunywa maji yale basi hatapata kiu milele. Allahu akbar. Tunakuomba ya Allah tuingize katika mlango huo na tuweze kunywa maji hayo ambayo sipate kiu. Waislamu, haya yote hatuwezi kuyapata lakini kuchunga miko ile ya mwezi wa Ramadhani. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man lam yadha qawla zura, yule ambaye hakuacha maneno ya upuuzi, maneno ya uongo, yakampelekea mpaka ujinga yale maneno yamempelekea yale ambaye kaula zura, na kayafanyia kazi kweli kweli, yale yamemtia kwenye ujinga, yatembeza kama mwezi wa Ramadhani, kaona kwamba ni sifa, mimi bila kusema uongo siwezi kula, bila kusema uongo mshahara wangu siwezi kupata, bila kusema uongo mimi siwezi. Mambo haya ni kaula zura, wala man kayafanyia kazi yale maneno, kayatembeza, kayasambaza. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, falaisa lillahi haja, Mwenyezi Mungu hana shida, fi yadha taamahu wa sharabahu, kwa kuacha chakula chake kile cha mchana wala kinywaji chake kile cha mchana. Kwa ni kwamba ambiwa bora angekula kuliko kutembeza uongo, halafu kajifanya amefunga. Unataka mlango wa Rayyan, fata yale masharti ambao Mwenyezi Mungu au Mtume sallallahu alaihi wasallam katueleza kwayo. Yale aliyotukataza tuyache, yale ambayo katukataza, yale aliyotuamrisha tuyafanye, aliyotukataza tuyaache, ili tuweze kuwa katika vipaji hivyo alivyotupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sifa kama hizi ndio zile ambazo zinatupelekea sisi kuitwa almuttaqun, watu ambao almuttaqun. Na hii almuttaquna sisi tunaweza tukaipata wala haina tabu. Ali ibn Abi Talib ambayo alifasiri hii attaqwa, alipoulizwa kisha kaifasiri Ali ibn Abi Talib akaambia ile taqwa hiya alkhawfu min aljalil. Alkhawf, khof, unamhofu Allah subhanahu wa ta'ala, aljalil, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Khofu, uwe na hofu ya kumwogopa Mungu subhanahu wa ta'ala, jue kwamba kwa nini simwogope Mungu, ndiye alioniumba na matendo yote yale nayoyafanya nayaona. Wal amalu bitanzil, kufanya kazi vitendo, bitanzili, kwa kufuatisha Qur'ani, teremsho ulioteremka Qur'an. Walqanatu bilqalili, na kutosheka kwa kitu kidogo kichache. Walistidat, na kujiandaa liyaumi rahili, kunako siku ya safari, siku ile ambayo iliyokuwa na safari. Kwa hiyo katika ile taqwa ndio pale Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu aliposema, alipokuwa fi qawli Llahi tabaraka wa taala ittaqullaha haqqa tuqatih, katika suratu Al-Imran aya ya 101, qala, alisema an yutaa fala yusa, Mwenyezi Mungu aweze kutiiwa wala siasiwe, wa yudhkara fala yunsa, aweze kutajwa asisahaulike, wa yushkaru fala yukfar, ashukuriwe Mwenyezi Mungu wala sikufuriwe. Kwa hiyo haya yote yanaonyesha kwamba tukiyafanya mambo kama haya tayari tumejiweka katika njia iliyokuwa nzuri. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katueleza kwamba ittaqillaha haithu ma kunta, muogope Mwenyezi Mungu, mche Allah popote pale ambapo utakapokuwa. Wa atbi'i sayyi'ata alhasana, ukifanya baya basi lifatishe zuri, lile zuri tamhuha, lile zuri litafuta lile baya. Wa khaliqin nasa bikhuluqin hasan, changanyika na watu kwa tabia iliyokuwa nzuri. Allahu akbar. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, kama tuna tabia mbaya tubadilishie, tuna tabia nzuri. Umri unakwenda, ili tuweze kuingia katika pepo yako ya Allah, tuondolee yalokuwa mabaya. Wangapi ambao wana vyeo wanavitumia katika njia isiyokuwa sahihi, iwe katika Ramadhani na nje ya Ramadhani. Ndugu yangu, hayo ni maandalizi ambayo tuliotaka kwamba mtu uweze kujiandaa kwa siku ambazo zilizobaki katika masala ya qiyamu laili, na vile vile kufunga kwa imani iliyokuwa sahihi. Kwa sababu kuna siku moja miongoni mwa siku ambao wewe ukiswali ile siku ni kani kwamba umefunga, yani umesimama qiyamu laili usiku mzima unamuomba Allah, siku tu ukisimama, na si moja katika masiku yaliyobaki. Hebu jaribu fanya hivyo Muislamu, acha kutoka kwenye tarawih ili upate ile siku. Yule ambaye atakayesali nyuma ya imamu, yule Muislamu ambaye atakayesali nyuma ya imamu, Allahu Akbar, kaswali nyuma ya imamu na kenda kwa ajili ya kuswali tu, nataka niswali nyuma ya imamu. Kaacha mambo ya machuki, mambo ya nini, mambo ya nani ya nani, ya matusi, mambo si ya nini, yale yote kulingana tulivyosema katika taratibu. Lakini kenda kuswali nyuma ya imamu, baada ya kuswali nyuma ya imamu tarawih, imamu asiondoke yule ambalo swalia nyuma ya imamu mpaka imamu awe amemaliza swala, na kamaliza sala tayari, katoa salamu, kamaliza, kageuka, ndo salamu ya mwisho. Nikani kwamba wewe ulioswali nyuma ya imamu swala hiyo nikani kwamba umeswali usiku mzima. Sasa haya mwezi mzima au masiku yaliyobaki haya karibu siku 15 14, wewe ukazipiga, mashaallah, zipige tu hizo, umwelekee Allah subhanahu wa ta'ala. Hii wakuta kwamba umepata faida ambayo ilikuwa kubwa sana. Ndugu Waislamu, masala ya mwezi wa Ramadhani ni masala yaliyokuwa makubwa, ataka unyenyekevu ili uweze kupata ile daraja, ile daraja moja tu, ile daraja tu, na uingie katika daraja ile ya mlango ule wa Rayyan, lazima uwe na imani, halafu uwe mcha Mungu, na mle utapata matunda yaliyokuwa mengi katika pepo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewabashiria wale ambao walioamini kafanya matendo yaliyokuwa mazuri. Allah akawaeleza kwamba kamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kamwambia kwamba bashiri, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wabashiri alladhina amanu wa amilu salihat, wape bishara furaha, wape furaha, wape bishara iliyokuwa nzuri, furaha wale walioamini imani ya kisawasawa ya kikweli, na ndio wale waliofaradhishiwa funga ya mwezi wa Ramadhani. Waamilu salihat, wakafanya matendo yaliyokuwa mazuri. Waeleze anna lahum jannat, wanakupata pepo tajiri min tahtiha al-anhar, yenye kupita chini yake mito, min tahtiha al-anhar. Si hilo tu, wanakupata matunda yaliyokuwa mazuri. Sasa Wala yale matunda kwamba kullama rusqu minha min thamarati rizqa qalu hadha alladhi ruziqna min qabl wa utu bihi mutashabiha wa lahum fiha azwajun mutahhara wa hum fiha khalidun. Wanakupata mito, matunda yaliyokuwa mazuri. Yale matunda wanapewa wale, yote yafanana rangi yale matunda ya peponi yafanana rangi, lakini ladha tofauti. Kila wakipelekewa matunda, saa tumeshakula sisi huko mwanzo, hatuli tena. Wabembelezwa na wale wahudumu wa peponi kwamba kuleni matunda ya peponi yafanana rangi, lakini ladha tofauti. Sio kama mapeneksi ya kutoka Dabaga na mengine yote yanafanana yale rangi. Sijui mzuzu wa Bukoba na mzuzu wa Mbeya wote wafanana. Sijui mawesa ya Kyela na mawesa ya Kigoma yote yanafanana. Lakini katika pepo sio hivyo. Rangi ya vitu sawa, lakini ladha tofauti ya vile vitu. Unaletewa tu kutufu hadania. Taka yale kwamba kuyachuma yanakaribia. Wataka tukitamani linakuja ile tunda. Ndio sifa za peponi. Lakini kwa watu gani? Wale ambao elimuttaqun na wale ambao alladhina amanu. Ndio ikaja wabashiri alladhina amanu. Na funga inakuwa ya ayuha alladhina amanu, enye ambao mlo amini. Kwa hiyo kila wakati wanapoletewa yale matunda wanasema haya tumeyala kwa muda ambao uliopita. Ambea kuleni ni wanadamu. Na halafu si hilo tu, wala hum fiha, wanakupata katika pepo hiyo azwajun mutahhara, wanawake waliotoharika, waliosafi, wengi katika siku zao, wala hapati nifasi, kwa sababu katika pepo hakuna kuzaa. Ni starehe tu kwa yale ambayo tulioyafanya hapa, tunapewa badala yale tulioyafanya. Wa hum fiha khalidun, na wao katika pepo wataishi milele na milele. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tuishishe milele katika pepo na tuingize kwa salama, atunyweshe maji katika birika ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu tunakuomba utusamehe sisi na uwasamehe waja wetu waliotangulia, uwasamehe ndugu zetu, uwasamehe ndugu zetu, sio waja wetu, astaghfirullah. Uwasamehe waja wetu ni kosa, uwasamehe ndugu zetu waliotangulia mbele ya haki, wasamehe. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, wale ambao tulioishi nao vizuri kwa raha na furaha, unawaelewa watu wataji waliokuwa mashallah, ukisema tu mashallah waona simu imejaa. Mwenyezi Mungu wasamehe. Tunawadhamiria kuwaombea katika nafsi zetu na katika mioyo yetu ya Rabbi. Ewe Allah, wewe ndio mpaji, mlipaji, mwenye kulipa. Tulipe yaliokuwa mazuri, tuondoe yaliokuwa mabaya. Mwenyezi Mungu tukubalie funga yetu. Mwenyezi Mungu tukubalie rakaa zetu ambazo tunazo rukuu, utukubalie sijida zetu. Hakuna mlipaji wa kulipa aliokuwa mzuri isipokuwa ni wewe ya Rabbul Alamin. Tufungulie riziki zetu ya Rabbul Alamin, tunapotegemea na tusipotegemea. Usisababishe maisha yetu tuwe tunaishi kwa ajili ya watu, tuishi kwa ajili yako ya Rabbi. Wewe ndio mkunjufu mwenye kukunjua riziki ya Rabbul Alamin, na wewe ndio unatoa bila kukasirika. Mwanadamu kimwomba atakasirika, na wewe tukiacha kukuomba ya Rabbi, ya Rabbi huoni vizuri. Mwanadamu akiomba anaghadhibika, anachukia. Kama tukukuomba na wewe vile vile unatukasirikia. Tunakuomba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala utukunjulie riziki ya Rabbul Alamin. Kama zinatoka mbinguni basi zilete, ziteremshe, na kama zinatoka ardhini Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi usitoe ardhini. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhanaka Allahumma bihamdik wa nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
103.6 Radio Qiblatain FM.